Kuleta madhara kwa timu pinzani. Kwa hiyo Awesu amekuwa na faida kubwa. Unajua, ukiwa na mchezaji ambaye ni ball carrier, ana uwezo wa kukusaidia pale ambako timu yako inakuwa imeondoka kwenye shape ya uzuiaji, ikiwa inatafuta nafasi ya kutengeneza goli, yeye ana uwezo wa kukaa na mpira zaidi ya sekunde 10 mpaka 15, kuwapa watu wengine nafasi ya kutafuta maeneo ya kukaa, maeneo sahihi kwa ajili ya kupokea mpira. Ukiwa na mtu ambaye ni ana release na anaachia, hiyo inatakiwa na wachezaji ambao wanakaa kwenye maeneo muda wote, kwa sababu kuna wachezaji sio watu wa kukaa kwenye eneo moja. Ukiona mchezaji kama Awesu anakupa hiyo nafasi kwa wachezaji wanaohama kwenye maeneo yao, anaweza akatoka kwenye eneo na akarudi bila mpira kutoka mguuni kwa Awesu. Kwa hiyo mimi naamini Awesu hii ni faida nyingine ambayo inaweza ikampa nafasi ya yeye kutumika kwenye baadhi ya michezo.
Jimmy, Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana akiwa na mpira mguuni.
Yeah.
Moja ya mfumo wa Simba ambao umezoeleka, tujui mwalimu atakuja vipi, lakini katika mazingira ya kawaida Simba wanacheza possessive football, mpira wa chini zaidi, wanaumiliki, lakini mpira ambao unakuwa na speed ndani yake. Awesu anaweza kwenda na hii rhythm ambayo tunauona ndani ya Simba ambao tumeuzoea kwamba ukiupokea lazima tuwe speed, flexibility yake iko namna gani?
Kuna vitu vya msingi ambavyo ungependa kuviona kwa mchezaji ili akupe uwezo wa wewe kuamua unamtumiaje.
Ndio.
Na Awesu anavyo. Technicalities zake koje, fitness level baada ya kufanya utimamu wa mwili inakuwaje, sio? Then mwalimu anaweza kuamua kutumia katika namna yoyote ile anayopenda yeye. Si, unajua aliye na mawazo ya timu inachezaje ni mwalimu anayefundisha timu.
Ndio.
Tunasema mwenye timu ndiye mwenye mawazo, anakuwa na plan. Kilala hivi unakuwa na plan kwamba nataka timu yangu kiwe 1 2 3 4 5. Katika wale wachezaji nani anisaidia wapi? Unapoona mazoezini ndio unapokuja kusema kwamba okay, huyu hapa atacheza hivi, atacheza hivi, huyu nitacheza hivi, nitafanikiwa. Jose Mourinho wakati fulani hivi aliwahi kusema kwamba alikuwa mazoezini akiwaangalia wachezaji akawa anachofikiria kwamba kama tutapoteza tutapotezaje. Hakuwa na wasiwasi wa kushinda kwa aina ya wachezaji alikuwa nao, na anasema kila kitu nilichokuwa na plan kichwani naona kilikuwa kina watu wake wa kufiti kwenye hiyo aina ya kucheza. Kwa hiyo that was advantage kwake, na akaenda na ni mpaka leo ndio ameweka record ya kuconcede mabao machache, mabao 15 tu kwa msimu. Sawa, wakati akiwa na hicho kikosi.
Yeah.
Maana yake Sir Alex Ferguson aliwahi kusema kwamba hata wao timu zao walikuwa wanatamani, sawa, ziwe zina uwezo wa kushinda bao moja alafu game ikaisha, kwa sababu wakati huo Manchester anaweza kufunga goli 3 afu wakafungwa mawili na mpira ukaishia kwao. So mwenye nani anaamua mpira uchezejwe kwenye timu yangu, nani atacheza wapi, faida ya huyu, hasara kuwa naye, mara nyingi inategemea na mawazo uliokuwa nao mwalimu. Ukifika pale unaweza kukuta kuna wachezaji walikuwa sisi hapa tuna rate vizuri, lakini akafika mwalimu na mawazo yake tofauti akasema a sio hivyo. Wakati Gadiel Michael anacheza namba 6 na Vidro drop pale Singida, Singida ilikuwa na midfield wakali kabisa. Wakali wapo hao kina Azizi Andabwile, si na walikuwepo wakina Bruno, lakini mwalimu akasema namba 6 wangu Gadiel Michael, akamtoa kwenye fullback, na kuna kitu yeye aliplan kwenye kichwa chake, akaona mtu anayeweza kuexecute hiki hapa kiwanjani ili jambo langu liende ni huyu, akamtoa eneo.
Kina Bruno. Yeah.
So tuweza tukawapanga watu hapo mpaka tukamaliza. Akaenda mwalimu pale akasema no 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 bana, unajua
Awesu utacheza namba 2.
wewe utakaa hapa, wewe itakuwa hivi, alafu mradi sasa afanikiwe tu.
Ndio. Afanikiwe.
Asipofanikiwa sasa ndo watu, kama unakumbuka mwalimu mmoja aliwahi kushinikizwa pale Che Malone Fondoh, huyu acheze namba 6 na tukamkuta anacheza namba 6.
Yeah.
Alicheza mechi moja tu.
Na siku hiyo hiyo kila mtu alikataa kwamba bwana huyu sio.
Akakataa mateke.
Nakumbuka wakina Rage wakaja bwana.
Alizungumza, watu wanazungumza kabisa, wanaojua Che Malone akicheza namba, unajua yule anaweza kutembea na mpira, akacheza namba 6 pale.
Lakini pia hata wachambuzi jemedali, lakini pia hata wachambuzi ndo walishinikiza zaidi.
Hola. Ndio nasema being mchambuzi ni kitu tofauti and being a coach. Unaelewa? Kwa sababu wewe unamuona huyo mchezaji, unamuona kwa macho ya samaki tu. Kwamba bana huyu anapokea, sasa unaona anapenda kwenda mbele, anapenda kwenda mbele. Akipenda kwenda mbele ndio nini? Ndio anaweza kuwa holding midfielder.
Jessica.
Bwana, wacha tuangazie pia maoni.
Ndio.